Habari za ulimwengu. Msomaji Isaya Chamsa. Wakati duru mpya ya mazungumzo ya kusitisha mapigano ikiendelea huko Doha, Qatar, baada ya maelfu ya Wapalestina kukosa makao na kupoteza maisha, msemaji wa jeshi Richard Hecht alisema miili 1500 ya wapiganaji wa Hamas imepatikana Israeli kufuatia uvamizi wao wa Jumamosi na kwamba hakuna wanamgambo wowote waliovuka kuivamia Israeli tangu Jumatatu. Mashambulizi ya anga yalilenga ujirani wa Rimao huko Gaza City ambako kuna wizara nyingi na majengo ya serikali ya Hamasi. Tutakachokifanya kwa maadui zetu katika siku zijazo kitakumbukwa hadi vizazi vyao vijavyo, alisema Netanyahu katika hotuba yake Jumatatu jioni. Jeshi la Israeli limesema linakusanya wanajeshi wa akiba 300,000 kabla ya kufanya mashambulizi ili kujibu uvamizi wa kushtukiza wa Hamas siku ya Jumamosi katika maeneo ya Israeli huko ukanda wa Gaza. Msemaji wa jeshi la Hamas amesema wapiganaji wake wataua mmoja wa mateka 150 wanaoshikilia wakati wowote ule Israeli itakapolenga maeneo ya kiraia huko Gaza bila onyo. Waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant alisema katika taarifa ya video na kulikatia mawasiliano eneo la Palestina pamoja na kukata umeme, chakula, maji na gesi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewaambia waandishi wa habari kuwa anatambua uhalali wa wasiwasi wa usalama wa Israeli, lakini operesheni za kijeshi lazima zifanyike ili kufuata sheria za kibinadamu. Amesema raia lazima walindwe na miundombinu isilengwe.
I love your car. What do you do for a living?
I help the government
Napenda gari lako. Unafanya kazi gani? Nafanya kazi serikalini. Wakati huo huo, kulikuwa na mivutano mikali mapema wiki hii wakati Waisraeli na Wapalestina wanaoishi Marekani waliposhiriki katika maandamano ya hadhara katika jimbo la Washington. Maandamano ya pande mbili yalipambana Jumapili huko Kirkland, Washington. Wahamiaji kutoka nchini Israeli walijitokeza kuiunga mkono nchi yao katika vita vyake dhidi ya Hamas kufuatia shambulio lililotekelezwa Jumamosi alfajiri. Washiriki wa maandamano ya Wapalestina walifika kueleza uungwaji mkono kwa Gaza na kile walichokisema ni haki ya Wapalestina ya upinzani. Polisi wa eneo hilo walitumia maji kuwatawanya makundi yanayozozana, ambapo hatimaye walikaa pande tofauti za barabara. Washiriki wa maandamano ya Palestina walibeba mabango ya kutaka wafungwa wote wa Kipalestina waachiwe huru na kulaani msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Israeli. Washiriki wa maandamano ya kuiunga mkono Israeli walionyesha bendera za Israeli na Marekani, walibeba mabango yenye picha za waathirika wa shambulio la Hamas, wengine wakisema walishangaa kuona mtu yoyote nchini Marekani akiwa mkono waziwazi waliowaua na kuteka nyara familia nzima kimakusudi.
Dead. They just want us dead. They don't.
Hawa wanataka tufe, hawa wanataka tufe tu, hawataki amani, hawataki chochote. Walikuwa wakipanga shambulio hili kwa miezi mingi sasa. Tuna zaidi ya watu 800 wamekufa, watu 200 walitekwa nyara, wazee, watoto na wanawake.
Dead. They just want us dead.
Tuko hapa kuonyeshwa uungwaji mkono kwa watu wetu katika ukanda wa Gaza. Wamezingira kwa miaka 17 sasa iliyopita. Hakuna anayependa kuona raia akishambuliwa kila upande. Tuna Wapalestina 7,000 katika jela za Israeli, na hatuwezi sasa kusema tulianza jana. Ilianza tangu mwaka 1948, ilianza miaka 75 iliyopita. Usikose kufuatilia Chamsa TV kila juma ili kuweza kupata habari za kimataifa ulimwenguni pamoja na habari za taifa.